Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba leo nimewapata watazamaji wangu ukiwa katika hali nzuri ya afya, maana katika mambo ambayo ni ya maana sana ni mtu kuwa katika hali nzuri ya afya. Baada ya kuwa nilitengeneza ile video ambayo tulienda tukamzika ndugu yetu Abdurashid, nimewaza pia na nikaona kuna haja ya kuwa tutatengeneza video nyingine ili mambo yaeleweke, na bado tutaendelea kutengeneza video zingine nyingi baada ya hapa, kutegemea mawasiliano ambayo tutafanya na wale ambao wanazipokea hizi video na wale ambao wanatoa maoni kuzihusu hizi video. Mwanzo channel hii nilibadilisha ikawa Abudeen, ilikuwa Abu Jamii. Nilikuwa nimeanzisha kwa ajili ya kuwasiliana katika jamii. So tukiangalia mimi sitachukua muda mrefu katika hii video, lakini nataka ieleweke kwamba tutakuwa ni wenye kutaka kuwasiliana na Waislamu na kuwa kwamba tutaelimishana, kwani mimi si mjuzi na wala hakuna mtu yeyote mmoja ambaye ana elimu kuliko kila mtu mwingine, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba ametupa elimu kidogo ambayo ndiyo tunayoelimishana kwayo au tunayoelimishwa kuihusu, bali kuna elimu nyingi hajatupea na hata kidogo aliyotupa hakuna mmoja ambaye amepata elimu yote akasema kwamba mimi nimemaliza elimu ya dini. So katika kushare elimu, katika kushare matatizo, katika kushare namna watu wanavyoishi, tutakuwa ni wenye kusaidiana na kupiga hatua. Jambo moja nililosoma katika hali tuliyokuwa nayo wakati uliopita ni kwamba kuna watu ambao wanasilimu na watu wanasilimu ambao familia zao zinabaki kwamba bado si Waislamu na hatuwezi tukawalazimisha kuwa Waislamu, tunafaa kuamiliana nao vyema. So tutapata aje balance bila ku compromise ama bila kuikanyaga sheria ya Mwenyezi Mungu? Kwa lile jambo tulilolifanya, baadhi ya watu wanaona kwamba jambo lile halikufaa, lakini baadhi yao wanasema lilifaa. Labda mimi ningependa sana maoni ya watu ambao wanasikiza hii channel wanieleze kauli yao kupitia kwa section ambayo katika hizi video huwa na section ya comment ambayo tunataka tupate maoni kwa ndugu zetu ambao wanaelewa, wanaona ni hali ngumu kwa sababu hauwezi enda kinyume na familia wakati sheria za nchi zinawapatia kipaumbele katika kuamua jambo lile. So sisi ambao tumesilimu lazima tudhihirishe msimamo wetu kwa njia nzuri, na ninashukuru ndugu yangu Abdurashid alikuwa ametoa msimamo wake, japo kidogo ilibidi familia ipinde kwa sababu moja au nyingine, maana katika mkoa wa Magharibi kuna mambo mengi yanatokea pale mzee amezikwa, inaonekana kwamba pale ndio watoto wake watakuwa ni wenye kupewa sehemu kama ile. Wengine wanatoa habari kwamba makaburi yetu pia yako katika hali tete, kwamba watu washazikwa mpaka wakati wanachimba kaburi unakuta wameingia katika kaburi lingine, ili hali twaweza tukapata makaburi mengine ya kuwazika watu ambayo yako na nafasi. Hiyo ni discussion, si kauli yangu, lakini ni kauli ninayosikia, ambapo nataka maoni tupate zaidi kuhusiana na mambo haya, tujue kwamba tutafanyaje wakati tunajipata katika hali kama hiyo ambayo tulijipata ndani siku kadhaa zilizopita. Nashukuru kwa wale ambao pia walitoa senti zao na wakajaribu kuhakikisha kwamba jambo lile limewezekana. Katika chaneli hii tutaangalia mambo mengi ambayo nanuia tuyaangalie. Miongoni mwa mambo nataka tuyaangalie ni kwa nini baada ya kuwa tunawapeleka watoto wetu katika madrasa, labda walimu katika madrasa watachangia sana katika hili, watueleze inakuwaje baada ya watoto kuwa miaka 10, miaka 8, miaka 7 katika madrasa na wala huwa wamepata mambo machache sana ambayo hayabadilishi maisha yao. Tunajiuliza kwa nini vijana wa Kiislamu bado wanapatikana katika hali ya uhalifu? Kwa nini masomo yao hayabadilishi hali zao? Je, swali lingine tunataka tujiulize, je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa maswahaba ilikuwa watu wakisilimu wanafuatiliwa. Je, wanaosilimu leo wanafuatiliwa? Chaneli hii inafaa ihakikishe kwamba tunafuatiliza wale ambao wamesilimu na tukawasaidia wakawa wataweza kuwa katika hali nzuri, wakawa watabadilika. Kama hali yao ilikuwa si nzuri, itakuja kuwa iwe nzuri. Jambo lile ni nzuri katika kufuatiliza. Na vile vile tunafaa tujiulize kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka katika sheria zake katika ardhi akasema kwamba Uislamu utakuwa ni wenye kudhihirika, Uislamu utakuwa juu ya dini zingine. Tujiulize kwa nini Uislamu hauko juu ya dini zingine. Tutakaribisha watu katika hii channel, na wewe kama kuna mtu yeyote ambaye atataka kukaribia katika hii channel atawasiliana ili tumkaribishe katika hii channel aweze kutueleza, aweze kutusomesha, aweze kutufundisha, na hakuna mtu atawekewa kikwazo katika hii channel. Kila mtu, hata yule maoni yake hayakubaliani na fulani au fulani, tutapenda tuyasikize, kwani katika Uislamu tumeona kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka, watu walikuwa ni wenye kusema kwamba msimsikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asisikizwe. Naye alipokuja katika uongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza ona kwamba alikuwa ni mwenye kuwacha huru watu waseme walichokisema, watu wa freedom of expression ilianza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata Saidina Omar mfano alisilimu wakati anaenda kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Omar alikuwa ni mwenye kutoka na upanga wake, lakini maswahaba wakasema watumzuie Saidina Omar. Mtume akasema wacha aje, kama yuko na shari tutampa shari, kama yuko na kheri tutampa kheri. So Uislamu si dini ya kuzuia watu kuzungumza. Uislamu ni dini ya kuacha watu huru wazungumze, kisha watakachokizungumza ndicho tutakacho kureact kwa hicho, kwamba Uislamu unajenga mtu awe tayari kukabiliana na jambo lolote ambalo litampata mahali popote pale atakaposafiri, mahali popote pale atakapokuwa. So katika hali ile lazima mimi naomba kwamba channel hii isiweke pazia au kikwazo kwa mtu yoyote, hata asiyekuwa Muislamu anakaribishwa katika hii channel ili aeleze, je, Waislamu wanamuudhi? Je, Waislamu wanafanya nini ambacho yeye mwenyewe labda hakipendi? Labda nisirefushe video hii imekuwa ni refu kwa kiasi ambacho hata watu wengi wanashindwa kukisikiza. Watu wengi wanatumia data, so wacha tuwapatie nafasi ndogo waweze kusikiza na waweze kuchangia. Mimi napenda kwamba watu wachangie ni namna gani tutaweza kutumia chombo hiki kuwasiliana. Mfano mzuri ni kuwasiliana. Katika video iliyopita tumeweza kushirikiana watu wa mjini Na watu wa mashambani. Kwa nini hatuwezi shirikiana katika mambo mengine? Kwani hili la msiba tu ndio tunaweza shirikiana? Tunaweza shirikiana kwa mambo mengine. Tunataka tushirikiane. Nilipotembea katika masjid ya pale Manyatta, niliona kwamba ilikuwa na shida fulani. Kwa nini watu hatuwezi jitolea, watu wa mjini tukashirikiana na watu wa shambani tukarekebisha ile nyumba? Nilivyoiona huenda inavuja. Kama inavuja kweli, kwa nini watu wa mjini na watu wa mashambani na watu wa Western, watu wa Nairobi wasishirikiane, waweke paa liwe nzuri, ceiling itengenezwe iwe nzuri, mikeka iwekwe ikiwa nzuri? Niliona vijana wa sehemu ile wako ngangari kabisa, ni vijana ambao wanajitolea. Je, kwa nini tusiwaongezee elimu? Kwa nini tusiwawezeshe kufanya mambo mema kuliko yale ambayo wanayafanya mara moja moja? Mimi video yangu nafunga hapo, bali katika kuendeleza hii video mimi nahitaji watu wa subscribe, watu wa like, watu wa share, maana ukishare hii channel itapata nguvu ya kuweza kufanya mambo hayo yote na mengine. Yangu ni nafikisha hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.